Bana ni aje, uko poa? Kwa upande wangu mimi niko poa sana lakini pia hope na wewe uko swadakta kabisa. Bana, leo niko na story kutoka kwa mwanadada Mange, ameitoboa siri wasanii wa kiume wa hapa Bongo wanakimbilia kule Dubai kwa sababu wanasapoti mapenzi ya jinsia moja, na hii ni baada ya kusambaa video ikimuonyesha Baba Levo anashikwa chuchu na mwanaume mwenzake. Hatari sana. Subscribe channel ya Bio Media kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali pale ambako zinakuwa zimeachiliwa hapa kwenye channel hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose D, kama kawaida twende sambamba mpaka tamati nikusanue. Hii ni moja kati ya story ambazo zimekuwa gumzo sana na zinazungumzika kwenye midomo ya watu wengi, lakini pia zimetembea sana kunako mitandao ya kijamii. Ni video ambayo inasambaa ikimuonyesha chawa wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Baba Levo akiwa kule Dubai kwenye moja ya klabu hivi akiwa anacheza anafurahi. Kwenye hii video bwana anaonekana mwanaume mwenzake ambaye hakuonyeshwa sura ila alionyesha tu mkono wake anamshikashika kifua. Bwana, hili bana limeumiza wengi sana, lakini pia watu wameweza kuona kwamba kuna namna fulani hivi ni kama wasanii sio sasa. Sasa kutokana na hii video ambayo inasambaa, hili jambo limeungwa mkono kwa kile ambacho Mange alikuwa akikizungumza siku nyingi sana, siku zilizopita, kwa kusema kuwa 90% ya wasanii wa kiume wa hapa Bongo wanalika. Hii ni kutokana na kuwa na tamaa ya mafanikio ya haraka, na mwanadada Mange alikuwa akiwashauri sasa mara kadhaa watu wasio wanatamani maisha ya hawa mastaa kwa sababu ni maisha ya mateso sana. Sasa hivi kweli jamani, mwanaume kushikwa na mwanaume mwenzio maeneo ya kifua, hii ni aibu bwana, na inatakiwa ikemewe, maana hawa mastaa wanafuatiliwa na watu wengi sana, lakini pia hawa ambao wanawafuatilia wanawafundisha nini? Watoto pia wanawafuatilia. Ni aibu mara kadhaa, na tunaona mambo haya yanafanyika. Lakini pia ni mbaya zaidi Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake na Baba Levo na mmiliki wa Wasafi Media aliye like ile video kuonyesha kwamba amependezwa na kitendo cha chawa wake Baba Levo kushikwa shikwa. Kweli hela ngumu jamani. Sasa baada ya Mange kutoboa hiyo siri na kuvujisha picha hizo za video, mashabiki wametoa komenti mbalimbali. Labda nikusomee chache tu kati ya nyingi ambazo wamekomenti kufuatia tukio hilo kama ambavyo lilikuwa linaendelea. Tukio la udhalilishaji kiukweli kwa mtu kama Baba Levo ambaye ana familia yake, ana mke wake pamoja na watoto, lakini pia mama yake na baadhi ya ndugu zake wanamfuatilia. Lakini pia watafikiria nini juu ya hili tukio ambalo limeweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mashabiki wameandika hivi: kwa hili mapua Baba Levo umezingua sana tena sana, maana da umetutia aibu wa Tanzania wenzako. Lakini pia huyu pia amecomment hivi: kiukweli wanaume ni wachache sana sasa hivi, tuwaombee watoto zetu wa kiume jamani, inatia aibu, bonge la baba linachezewa na mwanaume mwenzake kisa pesa, da aibu tupu yani. Lakini iko comment hapa inasomeka hivi: aibu naiona mimi Baba Levo kweli wa kufanya haya kweli jamani, au labda anatafuta kiki tu, mbona ni tabia ama haunaga hizi tabia, umeanza lini jamani? Kweli inatia aibu hata kama umefanya kazi ndo ushikweshikwe kweli jamani. Da, comment ni nyingi kiukweli, na mimi binafsi siwezi kumaliza zote kwa sababu watu wameandika, mashabiki mbalimbali wameumizwa na kile ambacho kimeonekana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe mtazamaji na mfuatiliaji, mara kadhaa mwanadada Mange amekuwa akizungumza na kushusha orodha ya baadhi ya wasanii ambao si wana wanaonekana kama wanalika. Sasa kupitia hiki ambacho kimeonekana kunako mitandao ya kijamii imeonyesha ni namna gani wasanii wa hapa Bongo bwana si wa kutamaniwa mafanikio yao, kwa maana ya kwamba wanajua wenyewe pesa wanapata wapi, lakini pia inaonekana wanapata kwa njia ambayo ni ngumu kidogo, lakini pia ya aibu, inasikitisha. Sasa kumbe wanakimbilia nchini Dubai kwa maana ya kwamba wana mambo ya kwao, lakini kitu ambacho kimeumiza mashabiki, video ambayo imesambaa imeonekana like ya Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba amefurahishwa na kile ambacho kimetokea, yeye amekifurahia na ndio maana amelike. Lakini kuna comment watu wamehuzunika sana, kila mtu amezungumza lake, kila mtu video hii imemuumiza kwa namna moja ama nyingine.
Kulinganisha na kwamba Baba Levo ni mtu na familia yake, mke pamoja na watoto. Hii inawafundisha nini ndugu zake wale ambao wanamfuatilia? Inakuwa haipendezi kidogo. Nimesoma baadhi ya comment ambazo watu wamecomment, lakini natamani kuona na wewe comment ya kwako mfuatiliaji wa channel hii ya Bio Media kuhusiana na sakata zima la Baba Levo. Video imesambaa ikimwonyesha kule nchini Dubai anashikwa shikwa kifua na mwanaume mwenzake. Mambo iko hivyo. Tunatamani wewe kuona comment ya kwako, unazungumziaje hili? Achilia comment yako kwako chini hapo, tutakuwa tunaipitia vyema kabisa kunako video nyingine. Lakini usiache kusubscribe, itakuwa ni jambo la msingi sana kulifanya, kwa maana ya kwamba utakuwa unapata taarifa zetu wa kwanza kabisa pale ambapo tutakuwa tunaziachilia hapa kunako channel hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine. Usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kunako TikTok, Instagram, Facebook kwa jina moja tu, Bio Media. Mambo ni mengi, story ni nyingi, tutakuwa tunakusogezea kwa wakati mwafaka kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unahabarika.